Familia yangu inafarakana kwa damu ya Yesu, watoto wangu wanafarakana. Bwana Yesu, ninaiomba ile neema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu omba neema kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hapo ulipokaa omba kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Mwambie Mungu, naomba neema iingie kwenye familia yangu. Familia yangu ina matatizo, ina shida, ina magonjwa. Sisi wenyewe tunajaribu kuungana, lakini Bwana, kila mtu amekaa kivyake. Wako ndugu zangu ambao wana uwezo, lakini hawawezi kunifanyia, hawezi kunisaidia chochote. Mwambie Bwana, omba mahali ulipo, omba kwa sauti kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Mwambie Bwana, naomba ile neema ipite kwenye maisha yangu Bwana, neema ile ya wokovu, neema ya fedha, neema Bwana. Kuna watu wamepata neema, ninazungumza na watu, kuna watu wamepata neema. Unaona kaka anazaliwa ni daktari, baba anazaliwa ni daktari, mama ni mbunge, ile neema imewapitia wao. Na wewe sema, Bwana, nataka ile neema inipitie, pita kwenye maisha yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Mfalme. Nimekuwa mtu wa shida, nimekuwa mtu wa taabu, kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Nimekuwa mtu wa kudharauliwa kila mtu, kwa jina la Yesu. Leo nataka ile neema nivae, ile nguvu nivae, ile utisho wa Mungu kuja kwangu. Mungu aje kwenye maisha yako ili akufanyie nafasi, amtume malaika Gabrieli ili aje aseme, alete ujumbe wowote. Sema kwa namna yako katika jina la Yesu Mfalme. Ninajua kwamba hauna kazi, ni kweli, lakini mjumbe hajafika kwako. Mwambie Bwana, naomba ile neema ya kutuma malaika, ile neema mbine kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna watu waliopata neema Bwana, wanazaliwa ni madaktari, wanazaliwa ni wabunge Bwana, wanazaliwa ni wakuu wa nchi Bwana, lakini sisi ile neema hatujaipata. Ile neema naitaka kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Wale malaika wa ujumbe maalum, ule ujumbe maalum, ule ujumbe maalum, ule ujumbe utakaobadilisha maisha yangu, ule ujumbe Bwana, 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 tuma malaika zako. Rekapa sandarabosha kapalamanda rabasekete andarabosa kapa. Mwambie Bwana, tuma mjumbe wako ili abadilishe maisha yangu Bwana. Nimechoka kuteswa kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Mwingine amegeuza maisha yake, amekuwa na wanaume wengi ili akizani kwamba Bwana atasimama na yeye, lakini hakuna kilichofanikiwa. Pamoja na wale wanaume wengine wamekuletea magonjwa, wengine wamekupitisha katika shida, wengine wamekuumiza moyo. Mwambie Bwana, leo najiambatanisha na wewe tu peke yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Bwana. Maana wanadamu wana hila nyingi mioyoni mwao, lakini lisimame kusudi lako kwenye maisha yangu. Omba kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, omba kwa jina la Yesu, omba kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Raba sekete akapa andarabosa kapa raba sekete ya ramasa kapa ina mandalabose kiti rabasa kapa. Bwana, nimechoka Bwana. Oh, raba sekete la mandalabasa kapa yakapa seketete. Hakuna tumaini kwenye maisha yetu Bwana. Ninaomba neema yako Bwana. Rekapa sandalaba shekete. Mwambie Bwana kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rabasa kapa andalabose kete rabasa kete na mandalabasa kapa. Fungua milango yangu Bwana, fungua maisha yangu Bwana, fungua kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, fungua kwa jina la Yesu, fungua kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rabasa kapa. Ile neema Bwana, tazama Mariamu akapata neema, akaambiwa kwamba atamzaa mkuu wa nchi, atazaa mtu ambaye atakuwa mfalme katika mataifa. Rabasekete. Bwana, ibada ya leo hiyo ni ibada ya tofauti kwangu Bwana. Fungua milango iliyofungwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Niendee ile kazi yangu Bwana, niendee ile miliki yangu Bwana, niendee mamlaka zangu Bwana, niendee utisho wangu Bwana. Rabasekete. Nasema omba, nasema omba, nasema omba. Kila mtu aombe alipokaa, kila mtu aombe kwa mamlaka yake, iache ndio matukio mengi, lakini Bwana ndio kwamba yanazidi kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Nasema omba, nasema omba, nasema omba. Ina mandala sekete la mandala bosa kapa. Mungu anataka asikie sauti yako. Mungu anataka asikie sauti yako. Hana akamimina sauti yake kwa Bwana, akamlilia Bwana, akampazia sauti, akasema, kwa nini kunifunga mimi Bwana? Kwa nini kufunga uchumi wangu Bwana? Kwa nini kufunga mikono yangu Bwana? Kwa nini kufunga njia zangu Bwana? Kwa nini Bwana? Kwa nini Bwana? Raba sekete. Leo nakuja kwa namna nyingine, nahitaji kukuona, nahitaji kuona njia zangu zikifunguka. Ina mandala bosa sekete la mandala bosa kapa. Hii raba sekete. Niliyosoma nao wengine sasa hivi wako serikalini Bwana. Wao raba sekete la mandala bosa kapa. Niliokuwa nao Bwana, wengine wameoa, wana nyumba nzuri. Oh raba sekete la mandala bosa kapa. Uliosoma nao maclassmate wako, kuna wengine ambao wameolewa, ndoa nzuri, njia nzuri, wanaendesha magari, wengine wanaingia kwenye nyumba za kifahari, lakini wewe umeshindwa, unateketeka.
Omba kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo, omba, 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 omba. Omba kwa mamlaka ya jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Yakapasa endelea kuomba. Mwambie Bwana usinyamaze, usinyamaze. Paza sauti yako. Rabasekete la mandala bosa kapa. Kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rabasekete la mandala bosa kapa. Nasema omba, nasema omba, nasema omba. Kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Rabasa kapa la mandala bosa yangu. Kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Angalia shida za familia yangu. Omba kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Omba kwa jina la Yesu. Rabasa kapa. Rabasekete. Nasema omba, nasema omba, nasema omba. Omba kwa jina la Yesu. Usiangalie mtu mwingine ni ombaji. Maisha yako na ya kwake ni tofauti. Omba kwa mamlaka ya damu ya mwana kondoo. Ile neema.
Omba, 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 omba. Ukiona huna nguvu ya kuomba, unaomba neema hata ya maombi kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.